Tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum, hakika wewe huna kazi kubwa, wewe kazi yako unawaonya wale ambao watamcha Mola wao bilghaibi, hali ya kuwa hawamuoni. Unafanya kazi ya kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu bilghaibi, hata kama hawamuoni. Imeletwa hii special kwa sababu sisi watu wa kisasa kila kitu lazima tuone wenyewe live live, tuone. Amini kwa unachoambiwa na mtume na shehe wako, hata kama hukioni. Kuna watu wanauliza, kwani kenda nani huko alafu akarudi? Kenda nani? Ajenda mtu akarudi kule, mtu akenda anakwenda tu. Lakini jitahidi ujipange nayo. Al-ghaib, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mbele, alladhina yu'minuna bilghaibi, alladhina yu'minuna almuttaqun hapa ni wale ambao wanaamini hali ya kuwa hicho wanachokiamini kimefichika, hawakioni kwa macho yao ya kawaida. Tumeelewana? Hiyo ndo kazi ya Mtume Muhammad. Siku moja niliwahi kumsikia mtu anasema, bora useme Mungu yupo alafu ukienda kule ukamkosa, kuliko unasema hayupo ukajiachia kisha ukaenda kule huyu hapa. Nikaipenda hiyo. Tumeelewana? Weka baka, weka changamka kabisa. Mimi Muislamu, una swali, unafunga kwa imani kubwa kabisa, kenda kule Mungu unamkuta. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Juhudi inatakikana. Innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wewe unawaonya wale ambao wanamcha Mola wao kwa ghaib. Wa aqamu salat. Jamani, mmeona? Wa aqamu na wakaswali. Mtihani mkubwa sana kuswali, watu hawaswali, na kila linapotajwa imani lazima swala itajwe. Saumu sio lazima kutajwa, saumu imetajwa sehemu chache tu, lakini wa aqamu swala wa yuqimuna swala imejaa. Sasa cha ajabu sasa hivi watu wanachangamkia saumu sana, wanaacha swala. Umeona? Innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamu, akusema waswamu, waswamu Ramadhana, imesema hivyo, waswamu Ramadhana imesemwa, au wahajjul baita imesemwa. Imesema nini? Maana yake hakuna Uislamu usiokuwa na swala, hakuna kuokoka kusikokuwa na swala. Mzee, jipange juu ya swala zako, swali zote. Swali ukitoka hapa kajipange na kuswali. Swala ndio inayotuokoa, na sio muda mrefu sana. Swala sio muda, ni dakika 10, imezidi sana dakika 15. Dakika 10 mpaka tufanye swala ina dakika 15, japokuwa haijatokea. Hamna imamu aliyoswalisha dakika, haijatokea. Mimi nimeswalisha hapa tangu mwaka 90, sijawahi kuona swala dakika. Na kuna kipindi fulani hapa niliwahi kusafiri miaka ile ya mwisho ya mwanzo mwanzo ile miaka ya 90, nimeswalisha swalisha, alafu nikapata safari kiasi kama cha mwezi kasoro kidogo, nikarudi. Nilivyoondoka huku niliwahi kumwacha imamu, sio Mursalina, lakini kuna imamu mmoja aliwahi kuswalisha. Nilivyorudi watu wasema, alhamdulillah. La, ilikuwa tunakufa mzee. Jamaa anatusimamisha mpaka nilivyoulizia dakika 10, 12. Watu HATUKAI sana kwenye swala jamani. Shetani tu anatuchezea. Tujalie tunakaa robo saa. Robo saa mara 5 dakika ngapi? Dakika 75. Dakika 70, saa moja na robo. Mwenyezi Mungu ametupa masaa 24, siku moja ina masaa, Siku moja ina masaa mangapi? 24. Lakini anatutaka sisi tuswali saa ngapi? Saa moja na robo. Tena saa moja na robo hiyo sio tunasimama mfululizo saa na robo kisha ndo tunatoa salamu. Tunaswali kidogo, tunaenda kufanya kazi zetu na majukumu yetu. Ukishafika wakati tunarudi tena, kisha tunaenda tena katika majukumu yetu, tunaenda tena. Ndio hivyo, sio saa moja na robo mfululizo, la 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 la. Saa moja na robo kwa vipande vipande. Saa moja na yani dakika 40, dakika 15 alfajiri, kisha anakupa masaa mangapi? Sasa hivi tunaswali alfajiri saa ngapi hapa? Saa 11 na nusu. Haya, saa 11 na nusu ukitumia dakika 15 mpaka saa 12 kasorobo tumemaliza. Sasa kuanzia saa 12 kasorobo, saa 1 kasorobo, sawa sawa, saa 2 kasorobo, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 6, saa 7 kasorobo. Masaa mangapi? Manane. Amekupa masaa manane, karukeruke huko unavyotaka, kauze, kanunue, kalale, kaendeshe cha kuendesha. Lakini baada ya masaa manane anakutaka tena umpe robo saa, kisha anakupa masaa manne, anakwambia nipe tena robo saa, ndio alasiri. Kisha anakupa masaa matatu au masaa mawili na nipe tena robo saa. Kisha anakupa masaa mawili matatu tena nipe. Kisha anakuachia usiku wote, vaa pensi, vaa boxer, ruka ruka unavyotaka, jiachie. Kisha tena robo. Unashindwaje? Ugumu uko wapi? Ugumu uko wapi? Siku moja nilipiga hesabu kama mtu amebahatika kuishi duniani miaka 60, kisha akajaliwa tangu anatoka tumboni kwa mama yake haikumpita swala hata hii moja, haikumpita swala hata moja. Ndani ya miaka 60 kaswali.